Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumu. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunakumbushwa jambo moja muhimu kuhusu vishawishi. Kila mmoja wetu atajaribiwa, kila mmoja wetu. Na Yesu aliweza kupata majaribu ili kutufundisha sisi la kufanya wakati tunapata vishawishi. La kwanza ni kwamba majaribu hayako matatu tu. Maana ukisoma hasa Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11 na Injili ya Luka sura pia ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13, utaona Yesu alijaribiwa majaribu matatu, sivyo? Ukisoma waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 15 inasema wazi wazi kwamba Yesu alijaribiwa kwa kila aina ya majaribu kama sisi wote. Unachojaribiwa Yesu akipitia, wewe wa kwanza, lakini yeye hakutenda dhambi. Hii Yohane mwinjilisti huyo na aliyeandika nyaraka tatu anasema katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 aya ya 16 kuna majaribu ya aina tatu. Unapopata majaribu, kumbuka moja katika aina hiyo tatu yanakujia. Aina ya kwanza ni majaribu ya tamaa ya mwili, kula vizuri, kuvaa vizuri na vitu kama hivyo vinahitaji mwili wako. Kujipora, kufanya sijui kuvaa nguo gani, sijui huyo kavaa nguo gani, mimi naitaka ile nguo, utatafuta kila hali uipate. Basi hizi zinaitwa tamaa za mwili. Aina ya pili ni tamaa ya mali. Watu wanauza hata utu wao wapate fedha, wapate magari, wapate majumba. Tamaa ya mali. Aina ya tatu ni ufahari wa maisha. Ufanane na nani, sijui wewe una hela lakini lazima niwe kama yule. Hivi utatafuta kila hali hata ya uovu ili ufanane katika ufahari na mtu fulani. Hayo ni majaribu ya aina tatu.
Kuna majaribu mengi sana kupitia aina hizo, na Yesu alipitia yote hayo. Lakini sasa tunapokuja kwenye majaribu, tukumbuke yafuatayo. Ya kwanza, kama nilivyotamka, kila mmoja atajaribiwa, ila heri yake anayestahimili na kuyashinda majaribu, maana baada ya hapo ndio atapata taji la utukufu. Kasome hayo katika waraka kwa Yakobo sura ya kwanza aya ya 2. Na jinsi Yesu alivyojaribiwa, na wewe utajaribiwa. Kama wewe ni Mkristo utajaribiwa. Maana Yesu mwenyewe anasema kama mimi mti mbichi, maana yake na neema zimejaa, najaribiwa hivi. Wewe uliye na mti mkavu usiye na neema unategemea nini? Hebu kasome Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 31. Mtume Petro ambaye naye alipata majaribu ya kila aina anasema, ndugu yangu, kesha ukisali na kuwa mwangalifu katika maisha yako. Majaribu yanakuja kwa sababu shetani yuko na ananguruma kama simba, akimtafuta mmoja amle. Mpingeni kwa ushujaa katika imani, usimpinge kwa nguvu zako, hutamweza. Mpinge kwa imani kwa Kristo, yeye atakuwezesha kushinda. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa Wakristo wote sura ya 5 aya ya 8 na ya 9. Hivi ndugu yangu, majaribu yapo na utajaribiwa. La pili ni kwamba utajaribiwa katika unayoweza kutenda. Utapata majaribu katika kile usichoweza. Utapata kwa sababu haitakuwa na maana. Kila unapojaribiwa, shetani au tamaa zako mbaya zinakuletea yale ambayo unaweza kuyafanya. Elimu yako, akili yako, karama yako, vipaji vyako na hayo yote unayo, humo ndio utapata majaribu, kwa sababu unaweza kuyatenda. Utapata jaribu usiloweza kulitenda. Majaribu yote unayopata ni yale unaweza kuanguka. Hivi utapimiwa majaribu ambayo unaweza kuyafanya. Na ndio maana ukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 13 inasema, ndugu yangu, utajaribiwa, lakini utajaribiwa katika mambo unayoweza kuyafanya, lakini papo hapo Mungu atakujalia nguvu, atakujalia neema ya kuweza kutoka salama. Kila jaribu lolote unalopata, Mungu kesha kutayarishia neema ya kuweza kupambana nalo hilo jaribu na kutoka salama. Tatizo ni sisi hatujali, tunajali kupambana hayo majaribu kwa nguvu zetu. Utaweza, na ndio maana tunaanguka. Ungeona kila jaribu unapofika, Mungu yuko tayari kukusaidia. Nenda kwa Mungu, tegemee yeye, yeye atakuvusha salama. Tatu, jaribu au majaribu si dhambi. Usiende kuungama nilijaribiwa. Ungama nilianguka katika jaribu, hiyo ndio dhambi. Maana Yesu alijaribiwa kwa kila hali, lakini hakutenda dhambi, kama ninavyosema kwa Ibrania, waraka wa Ibrania sura ya 4 aya 15. Kila Kila jaribu unalolipata Yesu alijaribiwa, lakini yeye hakutenda dhambi, hakuanguka. Na wewe unasaidiwa na Mungu ili usianguke. Hivi jitahidi kumtegemea Mungu kwa kila jaribu na utakuwa salama. La mwisho ni mafundisho kuhusu majaribu. Fundisho la kwanza ni kwamba usicheze na majaribu. Mara unapojaribiwa usianze kuchezea majaribu, utaanguka. Usichezee shilingi kwenye mdomo wa choo, utaanguka. Usichezee moto na mikono yako, ujue moto unawaka, unapeleka mikono, utaungua. Kemea mara moja, acha jaribu la aina lolote, likemee mara moja. Si rafiki kwako, ni adui. Hivi usicheze na adui, ni adui mbaya sana, utaanguka. Pili, kama nilivyotamka, unapojaribiwa kumbuka unaweza kufanya. Sasa usijivunie kwenye majaribu, uwe mpole, uwe mnyenyekevu na mwenenda kwa Mungu. Kwa kila jaribu nenda katafute mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini hapa? Hapo utakuwa salama. Ukianza kutumia akili yako, maarifa yako, nguvu zako, ndugu yangu, kwa majaribu utaanguka. Nenda kwa Mungu. Mungu anataka nini? Unaona hata Yesu alipofaulu aliambiwa, kama wewe ni mwana wa Mungu, unaona haya mawe unaweza kuyafanya yawe mkate ule, wewe una njaa, najua. Na Yesu angeweza kugeuza mawe kuwa mkate akala, si kwamba ameshindwa, lakini akasema Mungu anasema nini? Si kwa mkate tutakula au utaishi, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Anamwendea Mungu. Mungu nataka nini? Na hivi vile vile unapojaribiwa, kumbuka mapenzi ya Mungu ni nini. Yatafute mapenzi ya Mungu, yatimize, utakuwa salama. Ukianza kutafuta mapenzi ya kutafuta kutegemea nguvu zako, neema zako na sijui mambo mengine hapo, ndugu yangu, utapotea. Hivi tumuombe Yesu Kristu atusaidie katika maisha yetu kumtafuta Mungu na kutafuta mapenzi yake. Maana Yesu mwenyewe ametamka, si kila asemaye Bwana Bwana ndiye atakayefika katika ufalme wa mbinguni, bali yule anayetafuta na kutimiza mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Zingatia haya ndugu yangu, utakuwa salama kwenye vishawishi na utukufu wa Mungu ni wako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.